Bana, niko na wenyeji wangu mitaa Kimara hapa, Haruna Kinto maarufu sana. Wauni wengi sana, yani huyu ndo, yani wauni wengi sana. Sindano ndogo nini?
Sindano ndogo inashona makoti makubwa.
Sindano ndogo inashona mashoti. Bana, niko mitaa Kimara hapa, nimemfuata mwanangu hapa kuja kupiga naye story unajua. Je, ni kweli suit ndo mara yake ya kwanza kuivaa? Yote tutakuja kupiga naye story pale, ataniambia. Viatu alivaa masaa mawili zile moka. Kila akivaa anateleza viatu kuanguka. Yaani anashindwa kuvaa zile moka zikatulia foengo. Ule mfoengo unaitwa cranks sio?
Kansi.
Kaweka kwa kitanda. Njoo njoo umsikie Yusuf Mlipili anapopigia story. Beki mmoja tembo, beki msela. Yaani juu anakuja, chini anakuja. Kote kote yupo. Ikishindikana hata nje ya uwanja. Fresh tu. Eba, nipo Kimara King'oko.
King'ongo ng'ongo.
Kinini?
King'ongo.
Kini?
Kimara King'ongo.
Ngo.
Kimara King'ongo.
King'ongo.
Bana ndo mshaele basi bana ushaelewa.
Unazijua ng'ongo?
Ngoja aseme huyu, sasa ni Kimara.
Kimara King'ongo.
Ah, nimemfuata beki wangu Tembo.
Maeneo ya njia panda ya Goba.
Yali mtu wa kazi. Yusufu Mlipili.
Yeah.
Hatari. Juu yupo, chini yupo. Haya masuala mengine mengine haya kina magani na magani kama kawaida. Unajua mimi nilikuwa najiulizaga hivi. Mbona huyu jamaa huyu anacheza sana kitembo tembo, yani ile, yani namna gani, yani ile anafanya sana kazi yani, kumbe Tandale. Wengi kosa mpira yani sasa hivi angekuwa mkabaji tu unajua. Kwa hiyo mpira huku na huku tumemuokoa ndo tunamuona hapa unajua. Bwana mwanangu vipi?
Ah, fresh.
Inakuwaje bwana?
Poa poa.
Naona uko na wanao nini?
Kuna washikaji zangu, ndugu zangu mitaa ya Kimara King'ongo.
Umetulia mitaa ya Kimara huku au sio bwana?
Njia panda Goba.
Juzi kwanza kuna tukio lilitokea hapa kama wiki mbili zilizopita, nilicheka kweli kweli. Ile suti ndo mara yako ya kwanza kuvaa toka uzaliwe au ndo maana mwanangu ulipendeza? Ulipendeza kweli kweli.
Inyuka ongo.
Ile suti ndo mara yako ya kwanza au ilikuwa ni
Ndo mara ya kwanza kuvaa. Sijai kuvaa katika maisha yangu.
kuvaa suti ndo mara ya kwanza? Yusuf Mlipili mara yake ya kwanza kuvaa suti kwenye tuzo za Mo za Simba ndo mara yake ya kwanza kuvaa suti.
Simba.
Kwa nini mara ya kwanza ulikuwa una mzuka na suti au ulikuwa na mavazi ya washua hivi? Unajua so unajua hata mita ya Tandale sometimes mavazi game naona kama vile mavazi ya kishuashua tu unajua.
Nilikuwa sina mzuka tu wa kuvaa mimi.
Una mzuka.
Nilikuwa kwa kifupi.
Lakini jinsi ulivyovaa ilivyokukaa umeonaje?
Nimepata mzuka sasa hivi. Mimi natamani hata siku baada ya wiki moja mimi nikaongeza hata zingine hata pea mbili. Sometimes nakuwa nanyuka kama kawaida natoka naingia Tandale wapi sijajua. Ingia kwa Alabi.
Na chini ulipiga moka chini?
Chini napiga foengo. Foengo naipiga chini na
Alipiga nini?
Alipiga Clarks.
Ulipiga Clarks four angle.
foengo.
Ili tulia au ndo unapapalika papalika?
Hiyo yenyewe mimi nilivyoweka tunaambia wanangu wenyewe wakawa wanasema da baba, kwani tungechukua hiyo tungechukua hiyo? Nikamwambia tulie nishaiwahi mimi.
Wewe ulichukua muda gani kuvaa ile suti mpaka kabisa ikakuenea hivi? Yaani muda gani?
Da bwana pale yule.
Sababu mara ya kwanza suti sio mchezo, ile tai.
Alafu ni kila sekta nilikuwa nakosea. Sema design ndio kwa anaweka sawa, hata uvaaji upandishaji vizuri.
Ah, kwa hiyo kila yani ukivaa suruali unaambiwa umekosea.
Bwana hapo umekosea weka hivi. Kikoti mara weka hivi basi ndio hiyo. Sasa shati si kiua. Mambo kibao mengine nikasielewi. Nikasielewi. Sasa lazima mambo yetu maisha tulioishi bwana kule Uswahilini. Maisha ya Uswahilini tunajua.
Maisha kimaskani unajua mambo masuti nini wanavaa wenyewe.
Sasa sheria kama zile utaingia utaenda wapi kipindi uko Tandale rafiki yangu?
Maisha ya Mwanza kwa ujumla vipi? Manake ulikuwa unafanya kazi ya tatoto, ulikuwa unapiga kazi sana ujue.
Ongea nayo vizuri.
Yani Yusufu unapigana mno. Yani Mwanza toto Vipi maisha ya Toto kwa ujumla?
Maisha ya Mwanza kiukweli, msimu wa kwanza ule nilipata tabu sana. Nilipata tabu sana, nilipigana. Sasa tulishatoka katika maisha ambayo mengi tuliopitia Kiswahili Swahili huko, nikapambana, ila msimu unaofuatia kidogo nilikuwa nacheza mpira kwa kuenjoy. Afuata ile mapambano yangu yaliongezeka kutokana na kuna vitu nilikuwa sivipati, lakini at least nilikuwa navipata japo kidogo. Tofauti na mwanzo kabisa nilikuwa sivipati kabisa.
Hiyo msimu wa pili.
Huo msimu ambao namaliza na kuja Simba.
Yani kwamba zile kwamba usiwaambie wenzako zilikuwa nyingi.
Usiwaambie wenzako mishahara mingi, si unajua ile kidogo unakuwa unamilisiwa.
Na ndio maana nilikuwa naona umetulia sana, unajua pale ulikuwa umetulia sana yani. Hii swala la kwamba Toto akikutana na Simba inakuwa mbinde, akikutana na Yanga inakuwa mechi rahisi, ni kweli huwa mnapewa maagizo au ni nini? Yani kwa sababu wewe ulikuwa Toto na ulikuwa mchezaji mkubwa tu, mlikuwa mna
Kwa mechi ya Yanga, kusema za ukweli mimi napendaga kuongea kitu ambacho cha kweli, yani wale watu wa Toto wanakuwaga mbali na sisi wachezaji. Tofauti na mechi ambayo tukicheza na Simba
Kama vile wanajitenga tenga, wanawakataa katai.
kama wanatukataa hivi, utakuta kuna mtu fulani ulikuwa unamuona katika mechi hizi, lakini mechi inayofuata umuone. Ila sasa wale mimi kipindi kile ndo nilikuwa kama wananipa morali wa kufanya kazi, kwamba mimi napenda kitu kumkomoa mtu.
Ndio.
Bwana wako hivi, sisi tuwaonyeshe. Umeona? Hata kuna mechi moja tulicheza Mwanza ile walitupiga goli 2, Deo Munish kadakia mpira huko. Yaani walitudhulumu dhulumu tu, lakini mpaka half time tulikuwa tunaongoza goli 1.
Ndio. Ndio.
Lakini marefa alivyoingia, sio hata marefa yetu bwana, saa nyingine walipo. Kaja wakatudhulumu dhulumu wanavyojua mpaka wakapata goli 2. Lakini shughuli ilikuwepo kweli.
Kwa hiyo viongozi mechi ya Yanga wanapokuwa kama vile wanawakataa kataa, lakini nyinyi mnakuwa mnaambia baba sisi tunakaza.
Yaani sisi tunaambiana sisi wenyewe wachezaji. Nakumbuka nilikuwa na Waziri Junior yule, kina Musa Kiungi, nakumbuka sisi watu tunaambiana bwana jamani, sasa hawa jamaa ndio hivi, sisi tufanyeni kazi.
Wote watu wao.
Yaani tofauti na mechi tukicheza na Azam, tukicheza na Simba tofauti.
Kwa hiyo mechi na Simba viongozi wako fronti.
Hiyo bamba tu bamba hiyo. Hiyo hata mazoezini ongee na mtu hiyo. Unajua kutoka mazoezini unaambiwa ati kambi nzuri si nini. Si unajua bamba tu bamba yani kwa hivi karibu.
Ebara kweli sio mchezo.
Lakini kwa sisi msimu yetu ile miwili sisi tunahamasishana wenyewe. Nakumbuka nilikuwa na Seseme, Christopher Edward ambako tunamfunga Simba ile taifa ile goli 1, ile mimi nimo ile.
Ndio, goli moja alifunga Waziri Junior ile.
Waziri Junior ile mimi nimo ile. Mimi na dabo na Hasani Atibu. Niko na Hasani Atibu.
Hao unawataja wote watu wa mpira, wote watu wa mpira, toto hilo kwa hatari.
Basi ile toto ile sasa ile. Wakaja kaondoka msimu uliofuatia, mimi nikapata gadili stand, lakini ikawa tofauti nikabaki tena. Kwa wenzangu wakaondoka, mimi nikabaki, ndo msimu unaofuatia mimi.
Kuna staili yako fulani hivi ya kucheza. Yani moyo unaweza ukawa unatoka nje. Zile tako, una tako fulani hivi. Hata mechi ya Azam ulifanya kama dakika 93 hivi kwa yule winga wao anaitwa Agei.
Kisha mbele Enoch Katage anaingia kwenye eneo la hatari. Enoch! Mwamuzi anasema tuendelee.
Zile zinakuwaje zile? Maana mashabiki wa Simba sometimes moyo wanataka kutoka, ujue wanataka kutoka nje kabisa.
Ni maamuzi sahihi, maamuzi sahihi kabisa, kwa sababu
Lakini hujawahi kufeli. Hujawahi kufeli. Sema tu yani unafanyaga vipi timing zako zile? Zile tackling zile.
Ile bwana ile ndio mimi ndo nakuwa silaha yangu ya mwisho, yani kasema kweli katika ukabaji kwamba najua kabisa huyu mtu hapa nikija nikimkosa la nimesababisha penalti au la ni jamaa ameenda kuchukua mpira na kufunga, lakini siwezi kuifanya na inatokea mara chache sana. Nadhani katika ligi imetokea mara mbili tu.
Ndio ya.
Yani inatokea mpaka nafanya vile ujue kweli na uhakika kwamba naenda kucheza ule mpira.
Na ugusa mpira.
Na ugusa ule mpira iwe isiwe. Hata mazoezini yani utakuta naweza kani sifanyie ni tukio kaja katokea mara moja tu. Na nikifanya mara moja na wini. Lazima niucheze ule mpira. Lakini kila watu wa bwana utakosa mbea hamna, mimi ninakuwa na uhakika naye.
Kidhibitiwa na Erasto Nyoni. Bernard Arthur kisha mbele Enoch Katage anaingia kwenye eneo la hatari. Enoch! Mwamuzi anasema tuendelee. Anapeta Jones Arukia.
ni maamuzi sahihi, ni maamuzi sahihi kabisa, kwa sababu Enoch Atajei hakuguswa. Kwa hiyo mwamuzi ameangalia vizuri,
Misri nafikiri ni mara yako ya kwanza kwenda.
na unaweza kusema kwamba kadanganya,
Ni kweli.
Nini cha ajabu umekikuta Misri ambayo hujawahi kukiona sehemu nyingine?
hajadanganya, ila karuka.
Ushangiliaji tu wa kule wale mashabiki wao jinsi ambavyo wanavyohamasisha timu zao. Nadhani timu yao hizo zingine kwa sababu sijaona. Mimi nimeona ile timu ya Al Masry jinsi ambavyo
Washangiliaji wao utofauti wao ukoje na wa sisi? Yaani inabidi utuambie ili na sisi wa Tanzania tujue, maana wengine wengi hatujafika Misri.
Ule ushangiliaji wao bwana wale tukianza tu, yani game ikianza tu, mimi nafanya fanya wao hapo pia na wamenyanyuka mpaka 90.
Yaani ile pia mpaka dakika 90.
Na hata zile kelele saa nyingine kama mtu ambaye ni mtu hujazoea ni kile kitu, au kama sisi ambao tulopitia pitia maisha mengine, kama sio jasiri au huwezi kucheza, sababu huwa wanapiga sana zile kelele zinakuwa ni nyingi kuliko tukiwa tala uwanja, afu wako karibu na uwanja.
Sisi sisi huku mpaka upigie kanzu au igonge mwamba.
Mpaka igonge mwamba au mpindue mtu, kimya tu.
Isipogonga mwamba ujue watu tunakaa kimya muda wote. Kwa hiyo sisi kushangilia hatujui.
Sisi bado bwana kushangilia. Kiukweli si bado kushangilia.
Sisi mizengwe. Mwenyezi Mungu, hiyo Mungu ametujalia. Mizengwe. Utakuta jukwani mtu anamsema mchezaji, huyo mtu mpya apige daladala 5, 2 afikishi.
Hawezi.
Unaona?
Kweli da, yani
Sisi mizengwe Mungu ametujalia. Na tunamshukuru.
sema ndio ushabiki ulivyo. Mimi shabiki jua mashabiki wanakuwa wa kila aina. Kuna mwingine kweli anaujua mpira, anajua sasa jamaa anapiga pasi pale anafika kosea kwa sababu gani, na goli labda limetokea kasababisha nani, ila kuna wengine hawajui.
Kwenye mpira waga unafunga Ramadhani.
Bado niko mbali sasa, sijui pikipiki hapo.
Wewe unafunga. Hususan safarini mifungo.
Kuna utofauti gani wa kufunga alafu unacheza mechi na usipofunga? Yaani utofauti ni ukoje?
Sosi utofauti wake uwanjani, kwanza spidi inapungua kutokana na kiu. Unajua kiu kwa hapa linapokuwa limekauka, hapa unakuwa bana dakika 90. Yaani si mchezo. So yani unakuwa uenjoy tofauti na unavyokuwa hujafunga.
Vipi Kenya mlifunga?
Kenya tulifunga mechi ya kwanza, tulifunga ile ya pili na ya tatu tulishauriwa na mwalimu wetu tu tusifunge zile za finali. Nusu finali na finali.
Kwa hiyo mechi ya finali ikabidi mle.
Ya tumekula hiyo, wote tumekula kina kichua na tumefinya asubuhi vizuri. Si unajua tukaenda zetu kupiga game.
Alafu mkafa.
Alafu tukapigwa vidude viwili huko, tumepiga goli mbili bwana.
Utofauti wa Gor Mahia ni nini? Yaani umegundua nini kwa wale Gor Mahia? Umegundua kitu gani?
Wale bado wako pamoja. Wale bado wako pamoja kwa kitimu tofauti na sisi tulivyokuwa.
Yaani familia, yani kama vile familia.
Familia.
Watu hawajatoka toka nini? Kwa hiyo ni timu ambayo iko pamoja muda mrefu.
Hawajatoka toka, wachezaji wote wako pamoja.
Na mliutafuta kweli.
Sisi tulitafuta.
Mlikuwa muoni mpira.
Kila tukibadilisha staili wapi? Kila tunakuwa na staili zetu za kucheza hapa tucheze hivi. Mara bado unagonga tu unaona kila unapogonga tu anakuja unaona. Yaani ilikuwa balaa. Na mimi siku nitoka kwenye injury nilikuwa naumwa. Ile mechi nimeingia kidogo nipo ndio sawa lakini sipo sawa katika 100%. Basi kwa kweli leo shughuli tumepata.
Kwa hiyo ule utembo wako ushujaa ule ulikokuwa upo.
Sema niliufanya kwa muda mfupi. Sio sio kusababisha tukubali kushindwa.
Ndio.
Niliufanya baada ya kulegeza legeza watu wanakula hata tano mzee wa kazi.
Kuna muda unataka kutokea ugomvi pale
Yaani pale kuna kula hata tano.
Uwezo wa nini?
kati ya Mlipili na jamaa mmoja hivi, kuna time naona mshikaji alipanic kwanza kama kusukumana fulani. Kwa hiyo yeye anavyochokuambia ni cha kweli kwamba walizidiwa vitu vingi. Kwa hiyo ikabidi sasa ile tempo ikapanda, mtu mzima ikabidi afanye mambo ya Tandale sasa pale.
Wewe yule jamaa uligombana naye nini?
Jamaa yule bwana alikuja hamna, yeye alikuja tofauti kwa sababu mchezaji wao alianguka.
Alafu wewe ndio umemchokoza.
Mimi nilikuwa nimemwambia refa muda una dakika hizi zinaenda bwana, tutaka tucheze, mwambie jamaa wamtoe kwa sababu ile nani ilishakuja pale.
Ilishakuja lile.
Sasa yule jamaa bwana kaja kutoka huko na bonge la mwili, unajua bonge la mwili.
Na wewe kimwili chako kidogo.
Kaja moja kwa moja, wewe unaongea nini? Sasa unajua Kiswahili, nikamwambia wewe wasemaje wewe? Sasa alivyofika mimi nikamrudisha, nikamwambia tulia. Nikamwambia tulia hapa nini? Si unajua. Sababu unajua kwa mnyonge sana kama vile na mili yetu hivi. Sometimes utakuta wale jamaa wale masteka steka mbavu mbavu wanakuwa wanakuonea onea. Sasa wengine sio maisha tulioishi haya. Alafu tushautimua sana ni Kiswahili Kiswahilini si ndondo si nini.
Ndio. Maisha kitandale yale.
Tushatimua sana. Nikamwambia tulia, na kweli alivyotulia akatulia. Kurudi refa kaingia kati, kamuita kampa yeye njano. Sababu yeye ndo kaenda kunishout mimi.
Ulivyomtuza vile kubwa kubwa lilitulia.
Akarudi na katulia kweli, ona situlie sasa. Unaona unapokutana na kitu ambacho ukijua kitegemea afu kwa mtu anaona.
Ile jamaa la ujinga kweli sasa.
Sasa watu wamemtuliza Kagere mwenyewe katuliza.
Yaani mimi antulize huyu na kimwili chake.
Unajua msikia Kagona Kagere paka kanamwambia huyu toku toku, naye akamwambia toku toku na sisi. Cheze mpira.
Niambia kuwa tucheze bolu tu, sina mpira wenyewe.
Wewe si mkubwa, cheze ball.
Kagera alimwambiaje huyu?
Kagera kwa anamwambia huyu toku toku, naye akamwambia toku toku. Yeah. Toku toku and you. Yeah, yes, unajua tena Kiingereza chetu cha Tandale. Toku toku and you.
Kiingereza makuunga.
Unaambii kitu, nikaona yeye nikamwambia au nikamwambia jamani, dogo wangu naona kashafyumbo. Kazi yule anayo. Na kweli kazi yuko poa nayo. Labda nikumbushe kitu tukio moja.
Uliangalia mechi ya nani Lipuli na nani? Na nani? Na Simba.
Nimeangalia mwanzo mwisho.
Kuna move moja ilipigwa ile. Jamaa kidogo akachukuliwa, uliona ile? Alafu jamaa kati ya goli salama.
Hilo swali nataka nimuulize aniambie mpaka
Muulize yeye, alafu na mimi nitakuongelea kitu kimoja cha kimpira kabla ya uniongee mimi kabla.
kusubiri kwanza. Na kwanza ile swali lipo katika maswali yangu likopo lipo.
Sawa.
Sababu mimi huyu mimi mjue Yusufu kwanza mimi kwa sijui kama wakitani kwa sijui.
Yeah.
Sasa matembo yake na mimi ndo hao matembo yangu. Alafu pili huyu mimi nampatia muda mrefu. Yaani huyu mwanajeshi kitambo, yani hiyo mtoto wenyewe kwa anagonga kishenzi.
Sasa sumu ndo zinatoka hapa.
Yani ile mtoto bwana anapenda sifa huyu, yani ile juu kaja nini vipepsi nini mambo fulani.
Sumu ndo zinatoka hapa. Sumu ndo zinatoka hapa.
Mechi alipuli yule Salamba amemchukua kirahisi, sijui timing imekuwaje?
Mpira katikati anajaribu angalia uweke wapi nafasi, anajaribu kutengeneza pembeni aliko Adam Salamba.
Yani ilikuwaje?
Adam Salamba na Yusuf Mlipili.
Yani Yusufu sio kuchukuliwa vile. Huyu kwanza, alafu na wewe utasema.
Ile mechi ile.
Ilikuwaje yani umechukuliwa yani mwanangu kama
Mchezaji bora wa
Ya kweli ile mechi jamaa akanichukua.
ndezi?
Ila kuna sababu ambayo alonichukua, mistake ambayo ilotokea.
Uliko yani pale kitu gani pale yani kilitokea?
Mistake ambayo ilotokea, si pale tulikuwa tunacheza mabeki watatu. Umeelewa? Condition ya ni tuseme mwalimu Kiele jinsi ambavyo anavyotufanya tucheze pale. Mimi ndo mara nyingi nakuwa mtu wa mwisho wa kujichomoa.
kazi nzuri kabisa
Kwa matukio yote yanafanyika, lakini mimi lazima
Sawa.
kwenda kaonyeshana msuli na Yusuf Mlipili, akaangalia Aishi Salum Manula amekaa wapi, kushoto ambako alidhani Aishi Manula anakwenda kuweka ule mpira, akacheza na akili kiushambulizi kabisa,
la mwisho kabisa. Yaani mimi ukishanichukua mimi ndo namkuta Aishi. Okay. Umeelewa jinsi ya mfumo wake alivyoweka. Sasa jinsi ulivyojipanga ule mpira ulipiga counter attack nadhani na midfield wao.
Musa na mpaka
Kibwabwa, mwanangu mwenyewe
akaiweka aliko
Chiwabwa.
Musa.
Huni.
Musa kweli kanani kafanya vitu vyake pale, kaitupa.
amepata kweupe Aishi Salum Manula. Lipuli 1 Simba bila.
Kaitia kwenye shimo.
Kuitupa katika sisi watatu ilitakiwa yuko yule mtu atoke na,
Mlipili ameruhusu kugeuzwa.
Okay.
alafu mimi nikafanya recover.
Ndio, okay, huko kote tu.
Nikaokota. Sasa ilivyowekwa na jinsi mtu alivyochomoka, wale wote wakawa
Wamesizi.
Wamesizi.
na mimi nikajua kabisa kama mwanangu akitoka sina kupiga recover, ikabidi mimi nitoke naye mimi sasa.
Ndio.
Sasa mimi nilivyotoka naye kilichofanyika lazima Juko
Aende achukue kule kwako kule.
akalikave.
Alikave kwako yeye.
Kwamba kweli mimi nimeenda naye na kwenda naye, maana tungesimama.
Yaani wewe usibe hapa naye asibe kule.
Kwa tungesimama unajua sio offside, angeenda kufunga goli jepesi sana. Kama kutoa 1 against 1 na Aisha angepasia. Kweli mimi nikaenda naye katika kupiga yule mwanaume kama anapiga ka. Sasa mimi timing naye mguu huku karudisha hapa.
Akakaboa.
Sasa ile kitendo alichorudisha kama kuna beki mwingine ambaye kuja kumwaras angenisaidia.
Alikupoea ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Si umeelewa? Sasa akashindwa kunisaidia na kuja kuweka mguu tena wa pili anapopiga jamaa kapiga, mimi nimepishana naye. Kwa maana ni goli moja kwa hata Aisha hizo kuona. Lakini mimi sikuongea, sikunyama, sikusema chochote.
Nakumbuka hicho nakumbuka wewe ulivyosimulia nishaelewa.
Lakini half time nakumbuka tukio lilifanyika. Kwamba alitoka nani?
Alitoka nani?
Alitoka Juko eh?
Jibu ushalipata.
Juko alitoka
Kwa hiyo nani yule ali
kajua mistake iko wapi.
Mwalimu mwenyewe alijua mistake
tok tok
Sasa mimi tok yangu umwamba ndo kamaliza sasa.
ilikuwa wapi.
Ndio mimi nakwambiaje mfano wao ulisemaje kwamba washabiki wanakuwa na nini? Temper, au sio? Kwa mshabiki mwingine anajua huko ndo kafanya ile mistake.
Wengi wengi tu, wengi walikuwa wanamlaumu
Umeelewa vizuri? Lakini mimi nataka ninyooshe hilo kwamba kosa lilianzia kwa Juko kwa sababu imepigwa mpira huwa anachomoka kwa sababu ana speed. Mimi nilimwambia Simba pale beki wa kucheza hivi hakuna, sawa? Anatakiwa patikane tembo pale. Sasa mdogo wangu mimi nakutuma kazi ukawe tembo pale Simba Sports. Kwanza mtu wa speed hakuna. Namba Mwanjali unayo. Umeelewa vizuri? Kweli Mwanjali alikuwa anachukuliwa na yule Salamba kipindi kile iko stendi. Mwanjali anapiga misondo tu. Ti tiki tiki ti. Unakumbuka misondo ya Isani zamani? Anakimbiza tunaona, unaelewa? Nikamwambia mdogo wangu una speed pale unacheza. Ndio maana nakwambia sumu zinatoka wapi? Kwetu sisi, kwa sababu tunajua mpira ulivyo na tunajua wadogo zetu wametoka katika maisha ya ubishi na maisha ya ubishi. Mwenyewe unajua hata Manzese Kulu amekuimbia. Maisha ubishi.
maisha ubishi.
Sasa sisi tunaishi kimaisha ubishi. Lazima wadogo zetu kama watu tunakuwa lazima wawe wabishi.
Yeah, man. Oye Manunda.
Na cheza yake huyu anapocheza uwanjani, mimi binafsi sitaki kuamini kwamba mambo ya ajabu ajabu wana. Ile cheza yake anapogonga vile, kweli kuna usalama upo kweli?
Kwa vipi mambo ya ajabu ajabu?
Mpira wa Tanzania kwenye kona ndo watu wanapofungwa vitu vya ajabu.
Yeah. Yeah. Sawa.
Mapigwa mangumi nini, mavipepsi nini. Huyu apigi kweli vipepsi huyu?
Huyu bwana ana staili zake. Nakumbuka kuna mechi moja na Al Masry, kuna mchekao mmoja yule mweusi alikuwa anaitwa nani?
Banse.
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 Yule mshikaji alipata tabu sana sababu wale wa Misri wana tabia mkiwa mnacheza wanaamulika.
Vile vile nani vile za usoni.
Umeelewa sio vizuri? Sasa huo alichokuwa anakifanya yeye, hakuwa anakifanya kama Bobani. Umeelewa? Umekaa kwenye kona, refa siko kule anarudi. Unapitiwa mbele kwanza unapigwa kofi la uso pap. Sijui unanielewa vizuri.
Usoni kabisa hiyo.
Wao wanatumulika sisi tochi. Sisi tufanyaje? Na sisi hata pap anageuka hivi unamgusa kidogo maeneo, unajua maeneo. Unampiga kwenye paja hivi pap.
Ndio, usiseme TFF atamfungia.
Kata. Unaelewa vizuri? Kata. Nampiga kidogo kwa sababu lazima ashuke. Akishuka amepigwa kona, watu wamepiga kichwa wanaondoka.
Kwa sababu hiyo ni tekniki ya mpira, unamtoa mchezaji mchezoni.
Ya mpira.
Umeelewa? Ndio maana vijana wengi sasa hivi tunawaambia usicheza mpira, usimsikilize mtu anachocheza. Striker yuko tayari. Cannavaro kwa anaambiwa na Drogba. Bwana Chelsea unaijua? Basi Chelsea unaijua cross imepigwa imo. Kwa sababu mtu anakusemesha ili afanye kwa. Kwa hiyo sasa usimsikilize wewe, fanya kazi ya kucheza mpira. Sijui umeelewa vizuri eh?
Nimekuelewa vizuri.
Sasa huyu hawezi kukosa namba pale kama sisi tupo.
Ukiondoa soka hapa kuna kipaji gani kingine maskani kwako hapa? Mtu mwenye kipaji kingine tofauti.
Huku kwangu. Huku kuna wasanii, kuna ngumi.
Huyo ngumi yupo?
Sasa huko ngumi na wasanii ambao wana
Kuna boxer kweli hapa?
maboksi wangu wengi wamepumzika sasa hivi, unajua asubuhi wanatoka mazoezi.
Msanii yuko wapi?
Msanii mmoja wapo huyo hapo huyo.
Nipo hapa.
Unaimba nini? Bongo Flava, kwaya, taarabu, kitu gani?
Mimi nafanya hip hop. Yeah, unakusanya kijiji kwa sifa, unagawa pombe zako, wanasaka mitaji, wafungue hata magenge. We unawaza kula maji, tazama unaingia mkenge, bado tupo kwenye dibaji, acha kuishi kizembe. Unazisaka kwa jasho, kwa nini udhisamini? Tuliza brain yako, take care what I mean. Kama nafasi ipo kwako, tumie kwa makini, na tambua umri wako kamwe haurudi chini. Usipende kushika sifa tena sifa za kijinga kivipi? Yeah.
Kacheze unapochezaga.
Mwanangu hatari. Mwanangu hatari bwana.
Watu wapo.
Tunafikia fikia ukingoni kumaliza hii shughuli. Mwanao hapa kanifurahisha kishenzi, kumbe mpaka nyimbo zake unazo.
Nazo kwenye simu nini, kwenye flash kule nazo. Nasikiliza sana nyimbo za mwanangu.
Na unahangaika mwana kumtoa nini ndo vile.
Yani kuna vitu fulani ambavyo nishaongea naye kumsogeza sogeza kidogo.
Hapa atakuwa ameonekana kwa amesikika hapa.
Si unajua maisha bwana kupigana tafu.
Wakina Roma lazima wamtafute.
Na atanitambua.
Hadi Roma nakutambua?
Labda wafinye hivi hivi, lakini siku nakwambiaje, siku akiachia gap tu wamekaa.
Roma Mkatoliki?
Kwa sababu mimi niko full package. Yani unavyozungumza hivi sina nyimbo moja, sina nyimbo mbili. Alafu zote recorded. Mimi nimefanya ngoma mpaka kwa T-Touch, sasa hivi nasikilizia mchongo tu wa mwanangu ukisanuka mambo hewani. Watanisoma tu mambo kwenye media.
Yaani huko hatukoseaji.
Okay, na katika marapa wa kibongo rapa gani ambao unamkubali sana?
Rapa ambao namkubali ni J Mo Technic. J Mo.
Mo technique.
J Mo namuelewa. Kwanza kitu cha kwanza ni mtu ambaye hana skendo za kitotototo zile, kwamba atengenezi skendo ndo atoe ngoma, kitu cha kwanza. Alafu uweze ukamkuta kwenye magazeti ya udaku, sio kafumaniwa chooni, sio nini nini, hamna. Kwa hiyo mimi natamani kuishi kama vile J Mo na liliko zake jinsi anavyopanga, kwa hiyo inani-inspire kitu fulani kwenye kichwa changu. Ndio maana kwa hata hapa kitaa niko vizuri, kitaa mkoa nimeshinda Songea, mkali wa Songea mzima mwaka 2011, mimi ndo bingwa wao, wananisoma akina ZDM akina nani, nimekalisha. Kuna Makongo mwaka 2006 shule za wilaya Kinondoni, mimi ndo nilikuwa top mbele ya kina Kize akina nani pale pale Makongo pale kwa Kipingu, nimefanya balaa langu pale safi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na CV ambayo bado haijafikia tu sehemu, lakini na CV kubwa na kazi nyingi ambazo niko nazo ziko recorded.
Haya bwana, huyu bwana kipenzi cha Mo Technic, mzee wa kimya kimya.
Takushindwa nini? Takushindwa nini?
Kimya kimya.
Nakuuliza swali la mwisho, swali la kawaida mno mno, lakini kwa wachezaji mpira ni swali gumu sana. Unachagua ngoma yako moja ya mziki hapa, tunafunga kijiwe. Ila da mwanangu, huku kufika sio mchezo.
Da, unajua si tushakaa sana maisha ambayo ile kitu ambacho tuje kutulia tu kama huku, unajua.
Da. Sio mbali, yani sio mbali, yani sio mbali. Wewe kioo cha jamii. Huku anakaa mtu kama huyu, mtu mkubwa kabisa anakaa huku. Kizege kimewekwa hapo tu basi.
Kizege hapo tu.
Kule kote yani nginja.
Mwendo wa hivi tu mpaka unafika.
Nginja, nginja mpaka tunafika pale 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 Kimara kwenye pale kwenye nani pale masaa mawili kama mtu wa Morogoro anaye kufika bwana.
Ungekuta show ya mvua mwanangu ndio ungesema
Ungesema mwenyewe.
Kwa hiyo mvua ikinyesha mnapita wapi huko?
tunapita hivyo
Allahu Akbar.
Kwa hivyo tu boda boda sometime nini gari nini fresh.
foleni
Sasa unajua bado hakujajengeka jengeka ndio kwanza tunaanza kunani.
Watoto wanasoma town wengine au wengine wanasoma
wengine town mchanganyiko huku sema ndio hivyo kibishi alfajiri watoto wanawahi kuondoka.
do.
Ila swala la barabara mzee hapo umegusa, nadhani hata viongozi nao wanaangalia hii media kidogo, watufanyie wepesi huku King'ongo kwetu. Unajua mwendokasi, project ya mwendokasi imeanzia Kimara Mwisho.
Auongea.
Sasa sehemu kama Kimara Mwisho ingetakiwa sehemu ambayo iwe na miundombinu ambayo inaeleweka, kwa sababu mradi mzima umeanzia pale umeenda mjini.
Unataka kuuliza swali nani? Wewe.
Kama mwenyewe shahidi umeona barabara yetu ilivyo. Kwa hiyo tufikishie message huko bwana, kuna hali mbaya, vyombo vyetu havikai barabarani, hali mbaya ya King'ongo barabara, tunazeeka.
Kwa hiyo nimwambie au niulize.
Bana poa. Bana swali langu moja alafu Utaniambia nyimbo unayoipenda, utanipigia mistari na wewe bwana, baki uzuri wako wewe. Yani ile yani nakukubali, mimi nakukubali.
Mimi nyimbo yangu kwa mwanangu. Nitakupa uimbe Dabi Singeli.
Waziri wa afya ni nani?
Da, mimi bwana simuona nakwambia masuala hayo bwana kidogo. Ya siasa siasa. Mimi naonaga tu tukionana najua huyu fulani basi. Unajua mimi sipendagi ile yani ile fulani basi.
Yani ukimwona tu hivi yani. Sababu ni mashabiki wengi wa Simba unajua eh?
Mna msojua vitu vya kweli. Unajua mtu kitu cha kweli.
Mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, hao wakubwa. Kwa hiyo wewe hata huwajui yani.
Si wajui mambo mengine nimekuja kuwajua juzi hapo tulipoenda kwa speaker, si nikajua huyu si Ngeleja, mheshimiwa Ngeleja, si nani, si nani.
Yaani juzi
Hata sekta zao zenyewe sijui wengine. Si kitu cha kweli bwana, lakini nifikie vipi sasa?
kama Kigwangwala yuko sana Simba, Kigwangwala. Ni nani Simba?
Na nimekuja kumwona juzi kwenye sherehe. Ndio tumekutana, najua Kigwangwala nini tunajua.
Hao ndo wanandinga, yani wenyewe mambo yenu sijui nani, sijui nani, sijui wenyewe yani habari hawana wao, mpira mpira na wao.
Sisi tuna sometimes tunakuwa na mambo mengi sana.
Basi ground tu.
Ground tu.
Yani hapo kumwambia hapa yani rais wa TFF nani ndo maswali yao, yani kidau cheo chake ni nani? Yani huko huko utakuwa umemfikisha. Lakini ya maswala sijui waziri wa afya sijui nani, hapana jua. Mimi nacheza soka, haya mambo mengine mimi sitaki kuyajua kabisa. Yani wao ni mpira tu. Kwa hiyo mambo hayo wala
Mimi bwana si mpira tu. Kama mimi ni binafsi ni mpira tu. Hamna kitu kingine. Mpira ambao vipaji kama hivi ndugu zangu wanavyoimba na naomba na wasupport nao ambao wako chini katika mpira na mabondia basi.
ila mapolisi wanawajua jua wengi.
Mapolisi nawajua wengi kwa sababu wengi marafiki zangu, wengine marafiki zangu wengi mapolisi.
Matukio si unajua?
Na hadi baba yangu mimi polisi. Mimi kwa kifupi ni familia yangu ya kipolisi.
Kwa hiyo mwanangu, yani kwa hiyo Yusufu wewe umekamilika.
Kuna mwingine naye yuko Mbezi hapa Suka. Yaani mimi singekuwa mpira ningekuwa katika kazi hizo.
Yaani kwamba maafisa wa polisi wapo, familia kabisa. Alafu ukija kwenye huu upande mwingine, huu upande wa kisera, huu upande wa kisera, matembo nao wapo.
La, tunajua.
Yaani wewe ukitaka vyovyote yani fresh tu. Yaani kwenye sera zote upo. Bwana, mziki gani una Qur'an umesoma lakini?
Sijasoma.
Ah!
Mpira tu baba, yaani nitajulia wapi baba? Hivi unaambiwa uende, hivi unaambiwa uende madrasa tunachukua 200 ile na zile juzuzi unafika pale Tandale Magharibi pale.
Ndio.
Tunaweka golini, goli kinapigwa. 12:30 warudi nyumbani, pa vipi bwana? Kesho salamu zinakuja kufika, unaenda unachezea fimbo. Kesho tena upo hivyo hivyo. Tena una kiwanja. Tandale shule. Unaweka kwa vitu vingi hivyo mnatupoteza poteza kwa ajili ya mambo.